Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa. Kutokea nchini Morocco, idadi ya vifo kufuatia tetemeko la ardhi nchini huko limefikia karibu zaidi ya watu 2900 huku wengine zaidi ya 2500 wakiwa wamejeruhiwa. Vikosi vya uokoaji vinaendelea bila kuchoka kuwatafuta manusura usiku kucha. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo DW imeripoti ya kuwa vikosi vya uokoaji vinaendelea bila kuchoka kuwatafuta manusura usiku kucha, huku Morocco ikiwa imekosolewa kuchelewesha kutoa idhini kwa mashirika mengine ya uokoaji kuingia nchini humo kwa lengo la kutoa msaada. Maafisa wa Morocco wanasema uamuzi huo unalenga kuepuka mkanganyiko katika uratibu ambao wanadai hautokuwa na manufaa yoyote. Katika hatua nyingine, Ufaransa imetangaza msaada wa dharura kwa Morocco wa dola milioni 5.4 utakaotekelezwa kwa mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali yanayoendelea kutoa msaada nchini humo. Hili ni tukio baya zaidi kuwahi kutokea na kuikumba nchi hiyo kaskazini mwa Afrika tangu tetemeko la ardhi la mwaka 1960 ambalo liliharibu mji wa Agadir na kusababisha vifo vya maelfu ya watu. Hizi ni ripoti za kimataifa kupitia Ayo TV. Endelea ukanasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube yetu, Instagram yetu na Twitter yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mimi naitwa Mika Ndaba.